Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosca TV ili uweze kuwa wa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Bosca TV, Pride of People.
Kwa mchezo tunajua kama tunacheza na timu nzuri yenye vijana wanajituma uwanjani. Kajua hapa viwanja vyenye haviko rafiki sana, inapasha utie pressure dakika za mwanzo juu utafute magoli mapema juu ya kurahisisha mchezo. Tukafanya hivyo na vikakubali. Sisi tumeshukuru hizo pointi tatu na ni zenye tumedeserve kabisa, tumezitumikia. Hivi tunaenda kujiandaa kwenye mchezo wa kufuata.
Kwa upande wake Ahmad Kadedi, golikipa wa timu ya soka ya Mbeya Kwanza FC, aliibuka mchezaji bora kwenye mchezo wa leo, pamoja na beki kisiki wa timu ya soka ya Yanga Bakari Nondo Mwamnyeto, nao wakapata wasaa wa kuzungumzia mchezo.
Kwa jina naitwa Amadi Juma Kadedi. Namshukuru pia Mwenyezi Mungu kwa kunifanya leo niwe mchezaji bora wa mechi. Nashukuru sana kwa uwezo wake, najua ndio maana nimekuwa mchezaji bora wa mechi. Kweli ligi ngumu safari hii. Safari hii ligi ngumu sana tu. Ligi ngumu na hadi matokeo yenyewe ya mechi zinazotokea mwenyewe unaziona, sio yetu tu, mechi hadi nyingine zinazocheza. Ligi ngumu sana. Kikubwa kwamba mimi namshukuru Mwenyezi Mungu tu, timu yetu tunajitahidi, tunapambana tufikie malengo yetu.
Lakini tukawasema kwamba sababu tuna magoli mawili, tusiende mbele ukashambulia tena. Tuweza kuzuia kwanza, tuweza kuzuia magoli yetu yasiweze kukombolewa. Kila tunapokwenda aweze kutokea kwa wingi, wasikate tamaa, sio tamaa mpaka tuone mwisho wa ligi itakuwaje.
Yanga walianza kupata goli la kuongoza mapema kwenye mchezo wa leo kupitia kwa Saido Ntibazonkiza mnamo dakika 18 ya mchezo kwa mpira wa adhabu ndogo, kabla ya mchezaji Fiston Mayele kuifungia Yanga bao la pili na la ushindi mnamo dakika 26 ya mchezo, hadi mwamuzi wa mchezo wa leo Hansi Mabena anapuliza kipenga cha mwisho, wenyeji Mbeya Kwanza 0, huku timu ya soka ya Yanga wakiibuka na ushindi.